Nabi ashusha surprise Yanga. Aziz Ki muda wowote atakuwa Jangwani na simu ya kwanza itakuwa kwa kocha wake Nasreddine Nabi kupokea maelekezo ya kazi. Nabi yupo kwao likizo, lakini amesema kwamba ana surprise mbili za kumalizia usajili wake kwenye benchi lake la ufundi. Anataka mtaalamu wa kusoma video za wapinzani ambao ni wazi kwamba wataanza na Simba kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Agosti 13. Pia anamshusha mtu wa lishe kama zinazofanya timu kubwa barani Ulaya. Nabi alisema waliopo kwa sasa atabaki nao kuanzia msaidizi wake wa kwanza Cedric Kaze na mpaka mtu wa mwisho, lakini bado anataka watu zaidi wa maana ambao hao ndio kufunga kazi. Kocha huyo bora wa msimu uliopita akiwapa Yanga mataji matatu, anataka kuongeza wataalamu zaidi katika benchi lake la ufundi, wakiwemo wataalamu wa kuchambua mikanda ya wapinzani wao, lengo kubwa ikiwa ni kufanya vizuri na kufanya kitu tofauti kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika yani kafu. Namnukuu, hawa wasaidizi wangu wote waliokuwa nao nimewaambia viongozi nimeridhika na ufanisi wao, kuanzia Kaze, Cedric na wote wengine waliosalia wanataka kuendelea nao, alisema Nabi ambaye mtihani wake wa kwanza msimu ujao ni kwenye mchuano wa ligi ya mabingwa Afrika ambako amepania kwa namna yote ili kufika mbali. Na nukuu, kuna watu zaidi tutawaongeza hapa katika uongozi, utafanyika kazi kwa ufanisi. Ukiangalia sasa sisi na kocha ndio tumekuwa tukitafuta mikanda ya wapinzani wa kuifanyia kazi. Tuna haja ya kuwa na mtu maalum wa kufanya hii kazi ambaye ana ubora, kisha akaimaliza ataleta ripoti kwetu sisi, tunakwenda kuifanyia kazi. Tunakwenda kwenye mashindano magumu ya ligi ya mabingwa Afrika, lazima uwe na mbinu za kisasa, alisema. Nabi aliongeza kuwa mbali na mtaalamu huyo pia anataka kuwa na mtaalamu wa lishe ambaye atasimamia mfumo mzima wa lishe wa timu hiyo. Mpishi wa chakula hapa, lakini tunahitaji pia mtu wa lishe aliyesomea taaluma ya lishe kwa wachezaji ili tuweze kuwa salama zaidi. Nabi awapigia simu mastaa. Bernard Morrison alishapewa programu ya mazoezi na alitafutiwa kwa ukaribu na anafuatiliwa pia. Nilianza kuzungumza na Lazarus Kambole, nimemkaribisha hapa na najua sasa mambo mengi na nimemwambia ninachokitaka. Nimeongea pia na Lomalisa Joyce, bado sijaongea na Bigirimana na Aziz Ki. Hawa ni watu wapya, lazima uongee nao kwa kuwapa heshima, lakini pia wajue wanatakiwa kufanya nini kuanzia muda huu mpaka wakati watakapojiunga na timu. Nimewaambia huo viongozi ilikuwa Aziz Ki aje mapema, lakini kuna shida ya usafiri wa kuunganisha kutokana na nchi kwao. Tumekubaliana kwamba afike aje moja kwa moja ili kwa kuwa muda asije kuchelewa kuanza maandalizi. Hatuhitaji kuacha mtu nyuma. Nini maoni yako kuhusu Yanga mpya?